Manara na yeye akiwa anajaribu kuzungumza mawili matatu. Huyo ni Haji Sunday Manara.
Jambo jema la hamasa lakini la kuiweka miili yetu vizuri kwa ajili ya kushangilia. Kushangilia nayo ni kazi. Kwa hiyo tunatayarisha miili ya washangiliaji waweze kusupport timu yao. Hapo uongozi wa Yanga umeona hii nayo ni njia sahihi na lazima tuiunge mkono kama wananchi. Kwa hiyo tumekuja kuunga mkono lililofanyika leo.
Lakini binafsi ukiangalia mwamko huku umeonaje?
Ha?
Mwamko umeonaje?
Kama unavyoona watu wamechangamka, mwamko mzuri na kusema kweli imeleta hamasa sana. Watu wanakaa mbali kuamsha saa 12 kuja kuanza jogging hapa, maana yake ni wame support timu yao, wana support timu yao na natupa heshima kama club kuonyesha kwamba tuna washabiki lialia ambao chochote cha Yanga wanakisupport.
Binafsi nini kimekuvutia zaidi?
Vingi vingi, lakini mimi nimekuja kusupport washabiki wenzangu wa Yanga. Siwezi kulala wakati kuna watu wanaamka alfajiri kwenda kukimbia, mimi nitapataje usingizi? Kwa hiyo kilichonileta ni kuja kusupport washabiki wenzangu wa Yanga. Asante.
Haji, kwa hiki ambacho kimefanyika leo, unaamini kwamba kinaweza kikaleta kweli mwitiko mkubwa kwa mashabiki kuja uwanjani?
Tunaendelea kupush kwa kila njia watu wajae kesho. Sisi kazi yetu ni kusaidia kupush. Kwa hiyo tunaamini watajaa, tunaamini watakuja, watajaa na inshallah watakuja, hakuna doubt watakuja kesho.
Kuna baadhi ya watu wamekuwa wanajaribu kubeza kile ambacho viongozi wa klabu ya Yanga wanakifanya kuhamasisha wananchi. Una kauli gani ambayo unaweza kuwapa?
Sasa katika mpira wa Tanzania kubezana ni kitu cha kawaida, mimi sioni tabu. Yani kubezana kwa sababu tu fulani kafanya na fulani si kaiga, mi kwangu si hainipi tabu hata kidogo, kwani kubezana si vitu vya kawaida katika soka ya Tanzania? Ndo raha zetu hizo, huyu akifanya, huyu akiiga, huyu akiiga, huyu akifanya, tunabezana tu, lakini mi sioni kwamba ina mantiki yoyote katika hiki ambacho kinafanyika. Mi nadhani linalofanyika ni jambo jema tu, jambo jema. Wao hata kuvaa viatu makolo waliwaiga Yanga, kuvaa jezi waliwaiga Yanga, hata kuanzishwa, sio tu kuvaa jezi na viatu, kuanzishwa kwenyewe makolo wamewaiga Yanga. Mbona watu hawasemi? Kuigana ni vitu vya kawaida na kubezana ni kitu cha kawaida. Bila kubezana mpira huwezi kuwa na raha. Mimi ndo napenda mimi, ukiniambia raha mpira wa Tanzania ndio hivyo.
Tuachane na hayo, kuelekea mchezo wa kesho, Yanga inakwenda kutafuta kwa mara ya kwanza uwanja wa nyumbani. Unaamini itakwenda kuwafurahisha wa mashabiki wake?
Uwanja wa nyumbani kwa mara ya kwanza, what do you
Maana kwamba tangu mzunguko uanze tumeona mchezo wa kwanza Yanga alipoteza dhidi ya US Monastir wakiwa ugenini. Mchezo wa kwanza anaanza nyumbani, unaamini utaweza kuwafurahisha wananchi wake?
Ndicho tulichopanga na ndicho tulichokusudia. Mpira ni dakika 90 na kazi ya wachezaji ni kucheza.
Shukrani sana.
Mazembe ni timu kubwa, lakini inshallah tutashinda panapo uhai na majaliwa.
Tumeangalia mliweza kutengeneza vigezo wa mlienda kufanya Tunisia na Monastir. Je, kwa mechi hii na timu kama unavyofahamu ya timu Mazembe ni kubwa ambayo ni imechukua klabu bingwa na historia hiyo. Je, kama yenyewe timu ya Yanga, je, mmejipangaje kutoka kuchukua pointi tatu ya kesho hapo?
Mipango haiwezi kutajwa public, lakini sisi tunachoomba washabiki wetu waje kwa wingi kesho kwa Mkapa. Dakika 90 zitaamua, lakini tumejipanga kupata matokeo, lakini kuja kusema mipango iko vipi, hapana, sidhani kama kuna taasisi inafanya hivyo. By the way, technically mzungumzaji ni kocha. Yeye anaweza akawapa maelekezo vizuri. Leo coach ana press pale, atazungumzia kiufundi. Kwa hiyo sisi wengine haturuhusiwi kuzungumza kiufundi hata kidogo. Kwa hiyo tuwache walimu.
Mashabiki tumepewa tumaini kwamba kesho katika watu ambao tuliwakosa katika kikosi cha kilichofanyika hapo awali hapo nchini Tunisia watakuwepo sasa Morrison na Faisal. Vipi kuhusu hilo?
Uongo, Feisal hayupo kesho, uongo, hayupo, uongo.
Morrison naye anakuwaje?
Morrison anaumwa na tatizo la nyonga, hata kuwepo. Uongo pia.
Kwa hiyo hawa watu kuwepo. Je, katika yale tumeambiwa pamoja na wasemaji wa Yanga, je, si kweli katika hili?
Nasema hivi uongo, Morrison na Feisal hawatakuwepo. Morrison ana tatizo la nyonga, Feisal bado hatujamalizana naye. Tukimalizana naye mtaambiwa, lakini sasa hivi Feisal hayupo na Yanga, hayupo hata kikosini. Atachezaje? Anacheza kutokea Unguja, anacheza kutokea wapi Chake Chake, au anacheza kutokea Forodhani kwenye urojo? Hayupo Feisal. Mimi ndo nakwambia hamna kitu kama hicho, tusiseme vitu ambavyo havipo, sawa? Feisal kesho hata kuwepo, Morrison hata kuwepo, sawa? Haya, nimemaliza.
Huyo ndio Bugatti.
Support club yenu, mnachopaswa kufanya ni kuendelea kuiombea Mungu klabu yetu kwa kesho, lakini pia tunasisitiza sana idadi ya mashabiki iwe kubwa maradufu kesho. Tunawaomba sana. Hizi tunazozifanya ni kuwahamasisha watu wetu mjae kesho, mje msupport klabu yenu. Tusingeweza wengine kulala wakati kuna wananchi alfajiri wameamka kwa ajili ya kusupport klabu hii kubwa kabisa Tanzania. Kwa hiyo nawaomba sana, miili yenu iko tayari kwa ajili ya kushangilia. Tusende uwanjani kwa ajili ya kuangalia mchezo, twende uwanjani kwa ajili ya kushangilia. Najua kazi ya hamasa imefanyika kubwa. Shida yangu kwetu ni moja, tutakaa kimya uwanjani. Hii haifai. Vikundi vya hamasa vimetengenezwa na sisi wote kesho ni kushangilia kwa dakika 90. Hatujahamasishwa kuja uwanjani kuja kuangalia kanzu na tobo na kushangilia magoli. Tupo kwa ajili ya kushangilia dakika 90. Naomba sana tutimize hilo, inshallah tutashinda kesho. Mungu ibariki Young Africans, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Mama Samia na rais wetu Hersi Said. Asante sana, shukrani.
Tuliwaahidi jana hapa leo, baada ya kumaliza jogging kutakuwa na bonge la surprise. Mpo tayari kwa surprise? Mpo tayari kwa surprise? Sasa kabla surprise, tumsikilize kwanza mkali wa jogging kutoka EFM Jogging, Maulid Baraka Kitenge.
Tulia wewe.
Makofi mengi kwa Kitenge. Wote limekatika, mzee ameanza 0 mpaka 10. Karibu sana Kitenge.
Asante sana. Asante sana Ali Kamwe, Wanayanga na Watanzania kwa ujumla ambao tupo katika viwanja hivi vya Jangwani. Mimi nimefurahi sana kusema kweli na wazo hili lilivyokuja, ndugu yangu Haji Mfikirwa aliponifikia, wala sikutaka kujiuliza mara mbili mbili, kwa sababu hili ni eneo letu, ni eneo ambalo kusema kweli ukituletea jogging manake, ukitaja jogging manake umetaja EFM Jogging Club. Ni jogging ambayo imekuja kuleta hamasa ya majogging nchini Tanzania, na nilikuwa naongea na ndugu yangu Mfikirwa pia kuweza kuanzisha Young Africans Jogging, na hii itakuwa ni jogging ya kwanza kabisa. Ndio Wanayanga watakuwa wanakutana.